Kinara wa chama cha Jubilee Fred Matiang'i ameidhinishwa rasmi na uongozi wa chama cha PNU kama mgombea wa rasmi wa urais mwaka 2027. Haya yanajiri baada ya Matiang'i kuhitimisha ziara yake ya siku 4 katika kaunti za Meru na Isiolo. Athman Said anaarifu.
Akihitimisha ziara yake kaunti ya Meru leo Jumapili, Matiang'i amepigwa jeki ya kuwania urais. Chama cha PNU chini ya uongozi wa Peter Munya kilimuidhinisha rasmi Fred Matiang'i kama mgombea wao wa urais katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Na tunamuunga kwa nini? Kwa sababu tunaona akona uzoefu wa kutosha, elimu ya kutosha.
Akitangaza uamuzi huo, Munya alisifu rekodi ya Matiang'i katika utumishi wa umma hasa wakati wa hatamu yake katika Wizara ya Elimu.
Kenya ilikuwa imeenda chini mpaka mtihani unauzwa kwa supermarket na kwa barabara. Dr. Matiang'i akaja akabadilisha hiyo na mengine mengi ambayo alifanya ambayo hatuwezi kusema saa hii kwa sababu ya muda.
Wakati huo huo, Matiang'i aliikosoa serikali kwa kushindwa kukabiliana na changamoto zinazoikabili nchi, akitaja sekta ya elimu kama suala linalotia wasiwasi mkubwa na linalohitaji hatua za dharura.
We have never had the kind of crisis in the education sector that we have now. Na wale tumekuwa huko, I can give you proposals with one of my eyes closed. One, stop wastage, put money in the schools so that school principals have money so that they can run the schools. The number two, I would tell the president, appoint a principal secretary in charge of curriculum reform and transition, because that is a special thing we are now implementing CBC.
Athman Said Mwamlisho, Runinga ya TV47.